Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, Mungu nasema asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako Bwana. Bwana, ninaomba Bwana maandiko haya tutakao kwenda kujifunza, somo hili tutakaloenda kujifunza Bwana, ukajifunue na ukajidhihirishe katikati ya watu wako kuanzia sasa, kama ulivyoombea Bwana. Maandiko yanasema kwamba naye akaombea akili zao ziweze kufunguka, waweze kuelewa na maandiko. Jehova, ninaomba kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu ukazifungue akili zetu e Bwana, tukapate kuanza kuelewa na maandiko kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai, amen. Leo tunajifunza somo lingine, ukiyajua mambo haya 10 hautaacha kuomba hata kama Mungu hajakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kwamba watu wanaacha kuomba kwa ajili ya sababu tofauti tofauti. Tukasema wengine wanaacha kuomba ni kwa sababu vile walivyokuwa wanamuomba Mungu wameshavipata, ama wengine wanaacha kuomba ni kwa sababu yale ambayo walikuwa wanayaomba kwa muda mrefu Mungu hajawajibu bado. Yale mahitaji ambayo walikuwa wanataka muda mrefu kutoka kwa Mungu, Mungu anaonekana kutokuwajibu. Mungu anaonekana kuchelewa. Ndio maana watu wanaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nitakwambia kwamba kwa nini sasa hutakiwi kuacha kuomba kabisa hata kama Mungu hajakujibu. Yaani Mungu ukiona kama Mungu amekaa kimya, ukiona Mungu hajakujibu, ni vitu gani unavyotakiwa kuvifanya ili vitu hivi vikupush wewe uweze kuendelea kuomba? Kwa sababu sio rahisi, watu wa Mungu. Moja kati ya sababu kubwa ambayo watu wengi tunaingia nayo kwenye maombi ni kwamba Mungu aweze kutujibu miujiza ambayo tunataka. Mungu aweze kutupa majibu ya maswali ambayo tuko nayo. Lakini sasa ikitokea Mungu amenyamaza, Mungu hajakujibu, au Mungu amekujibu ila sio sawa sawa na vile unavyotaka wewe, ni kitu gani unachotakiwa kufanya sasa ili kuweza kuendelea kuomba? Ni jambo gani ambalo utaweza kufanya liweze kukufanya kuendelea kuomba hata kama Mungu bado hajakujibu? Jambo la kwanza, kuendelea kumwomba Mungu hata kama Mungu hajakujibu, hata kama Mungu hajakujibu. Jambo la kwanza, kimya cha Mungu sio kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimya cha Mungu sio, mwambie mwenzako kimya cha Mungu, mwambie tena kimya cha Mungu sio kukataliwa. Kwa sababu unajua kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu kuna watu wengi wakiona Mungu hajawajibu, wakiona Mungu hajawajibu sawa sana vile wanavyoomba, wanajua wamekataliwa. Wanajua kwamba Mungu hawasikii tena, Mungu hawajali tena, Mungu hayupo kwenye maisha yako, Mungu hayupo kwenye maisha yao. Lakini kumbe kimya cha Mungu, kuna muda Mungu anaweza kama amekaa kimya, ni kwa sababu anakwambia subiri, kwamba kuna kitu Mungu anaendelea kukuandalia, kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kulifanya kwenye maisha yako. Kwa muda huo anakwambia subiri, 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 subiri. Kwa hiyo kimya cha Mungu sio kukataliwa. Hivi unavyoenda kwa babako kumuomba kitu akakwambia subiri mwanangu, ni kwamba amekunyima? Si anaweza kana anajiandaa? Si anaweza kama muda huo hana? Si anaweza kama muda huo ana sababu zingine? Babako anaweza kaona kwamba hichi kitu unachokiomba ni kikubwa kuliko umri wako. Kwa muda huo anakwambia kwamba subiri kwa. Kwa hiyo hata muda mwingine kwa Mungu, kwa nini Mungu anaonekana hajajibu? Kwa nini Mungu anaonekana hajatenda? Ni kwa sababu Mungu amekaa kimya, hajakukataa, ila kuna vitu anakuandalia. Mungu ana sababu zake za kukaa kimya. Kuna muda Mungu hajakujibu, Mungu anakaa kimya ni kwa sababu zake yeye kama yeye. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Amriwa. Kumbe kuna muujiza ambao unaweza ukawa unatamani kumwomba Mungu sasa hivi wewe, lakini wakati wa Mungu aliyokuamria wewe kupokea muujiza bado haujafika. Mungu anaona kama huu sio wakati wako wa kupokea muujiza, kwa sababu kila muujiza ama kila ombi ama kila jibu ambalo unahitaji kutoka kwa Mungu ni kwa ajili ya wakati ulioamriwa. Mungu anapanga majira ya kila jambo. Mimi kuna vitu naweza nikaa navitaka sasa hivi, lakini kumbe sio majira ya Mungu. Kwa hiyo hata kama naomba kwa namna gani, Mungu hajafanya nini? Hawezi kulijibu, kwa sababu sio majira yake, sio wakati ambao umeamriwa kwa mimi kupokea hicho kitu. Na ni kwa nini? Mungu ana sababu zake mwenyewe. Mungu ananijua mimi kuliko mimi, Mungu ananijua mimi kuliko mimi ninavyojijua mwenyewe. Anajua akinipa sasa hivi hicho kitu kitatokea kitu gani. Kwa hiyo muda mwingine anatakiwa ujifunze kumwamini Mungu kwamba Mungu, huu muujiza sijapokea sasa hivi, ngoja niendelee tu kuomba, kwa sababu huenda sio wakati ulioamriwa kwa ajili ya maisha yangu. Huenda sio wakati wa Mungu kunipa kile ambacho nakihitaji. Hebu ngoja niendelee kufanya nini? Kuomba. Kwa hiyo unapoona kimya, kitu gani ambacho kitaendelea kukusukuma uendelee kuomba? Kama unaona kimya, Mungu hajafanya, Mungu hajajibu, ni kujua tu kwamba kimya cha Mungu sio kukataliwa. Kimya cha Mungu kinamaanisha kwamba subiri, haya sio majira sahihi. Huu sio wakati ulioamriwa wa mimi kupokea kile ambacho nakihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapojua vitu vya namna hiyo, hicho kitu kitakufanya wewe urizike na ile hali ulionayo. Kitakufanya wewe uone sawa, uendelee tu kumwomba Mungu. Kwa sababu watu wengine tuko hapa tukiomba kitu tukiona kwamba Mungu hajatupa ndo basi tunaacha kuomba. Unaomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unaahirisha, unaacha kuomba. Simuona mwanamke aliyekuwa anacheka kila siku alikuwa ni mtasa.
Star wa Bongo Movie, si mmeona amepata mtoto? Kwa nini ametafuta mtoto zaidi ya miaka 15, sijui 17, na kujulikana ndio hivyo, watu wanakutukana kila mtu na majina yake, mtu anaongea kila kitu majina yake. Yaani ukifanya tu kitu watu wanatumia ule udhaifu kama silaha. Lakini Mungu amemsaidia amepata mtoto. Unaona? Kwa nini? Yeye huenda alikuwa anataka kwa wakati ule, lakini ulikuwa sio wakati wa Mungu ambao amepanga yeye kumpa. Mungu huenda alikuwa anataka kupitia ule muujiza ambao atakwenda kumpa watu wajifunze. Watu waone kwamba ni Mungu amefanya. Awatie moyo hata wanawake wengine ambao wanapitia katika hali kama ile. Asitie moyo hata familia zingine ambazo zinapitia katika hali kama ile. Yale yalikuwa ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kujua hata mwenyewe Mungu anakusudi gani na huo muujiza. Huo muujiza ambao Mungu amekunyima siku ya leo, huwezi kujua kama Mungu ana makusudi gani na huo muujiza. Kwa hiyo kile ilikuwa ni kimya cha Mungu. Yeye alikuwa anataka kwa wakati ule, lakini Mungu alikuwa amempangia wakati mwingine. Na ni kweli ni vigumu sana kukaa hivi hivi, ni vigumu watumishi wa Mungu. Kuna vitu tunapitia vinaumiza na vinahitaji Mungu aweze kutujibu sasa hivi. Lakini kumbe Mungu naye ana wakati wake wa kukujibu. Mungu kuna namna ambaye anataka kuandaa meza mbele ya maadui zako ili Mungu anapokubariki maadui zako waone na wafungue midomo yao. Sasa hizi watu wamekaa kimya. Hawana cha kuongea tena, hawana cha kumtukania tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefanya. Ninakuombea hata wewe hapa ulipo mahali hapa kwa jina la Yesu. Mungu akakujibu sasa na wakati wake kuanzia sasa. Wale wote ambao walikuwa na sijui nasikia upako mkubwa. Wale wote ambao walikuwa wanasubiri waibike, Mungu akawaibishe wao. Mungu atakapokufanyia huo muujiza unaohitaji kwa muda mrefu, huo muujiza sijui wa kazi, huo muujiza wa afya yako, Mungu akaufanyia hadharani. Kama wao walivyokutukana hadharani, kama wao walivyokucheka hadharani, Mungu naye akakufanyia hadharani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaomba kitu gani mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Mimi sijui unaomba kitu gani. Lakini natamani Mungu ambaye amewafanyia wengine, Mungu aliyemfanyia huyo dada, ni Mungu yule yule ambaye wewe unamwabudu. Mungu anaye aliyekuwa anamuomba yeye, ndio Mungu huyo huyo unayemuomba wewe kwa jina la Yesu. Basi Mungu akakutendea huo muujiza mbele za watu kwa jina la Yesu. Mungu akakupa huo muujiza kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu. Mungu akafanya kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu pokea muujiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya vitu kwa wakati ulioamriwa. Ukijua hivyo hautaendelea kujiuliza na kuumia. Kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Anasema kwamba umngoje Bwana uwe hodari. Kumngoja Bwana sio mchezo, wana wa Mungu. Kumngoja Bwana inahitaji uwe hodari, kwa sababu vitu vingine vinaumiza. Kuna miujiza mingine unahitaji Mungu afanye sasa hivi. Ndio maana naambia umngoje Bwana uwe hodari. Bila kuwa hodari huwezi kumngoja Bwana. Wewe unaweza kuvumilia maneno ya watu wewe. Unatakiwa uwe hodari ili kuweza kuvumilia maneno ya watu. Inatakiwa uwe hodari ili kuweza kuvumilia vijembe vya watu. Ndio maana naambia kwamba umngoje Bwana uwe hodari. Kumngoja Bwana kunahitaji mtu ambaye ni hodari. Usipokuwa hodari, mtumishi wa Mungu, ni ngumu kumngoja Bwana. Anapokuambia kuwa hodari, maana yake ujikaze. Ni kweli uchumi unasumbua, lakini hebu mngoje Bwana. Unafanya kazi, unafanya vitu kwa akili, lakini bado mambo hayasogei. Mngoje Bwana, uwe hodari. Inahitajika kuwa hodari. Bila uhodari huwezi ukaendelea kufanya vitu, kitu chochote kile ambacho unamuomba Mungu bila kuwa hodari hauwezi ukaendelea kumuomba Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa hawajamkubali Joshua kama kiongozi. Watu walikuwa wamempokea Musa. Kinakuja kipindi cha Joshua kuongoza, watu wanaanza kumfananisha Musa na nani? Na Joshua. Watu wengine wanamkataa, wanakuambia hamna. Lakini Mungu huyo huyo aliyemuita Musa anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hawa watu wangu nawajua, kukusema watakusema, lakini natakiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mwambie mwenzako uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mwambie tena uwe hodari na moyo wa ushujaa. Jambo la pili, Mungu hujibu kwa wakati wake, si wakati wetu. Mwambie mwenzako Mungu hujibu kwa wakati wake, wala si wakati wetu. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunaongea mahali hapa, kwamba kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa unamuomba Mungu sana, unataabika sana, unamuomba Mungu sana, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu huwa anajibu kwa wakati wake, si wakati wetu. Yaani hilo jambo unalotaka Mungu akujibu sasa hivi, huo sio wakati wa Mungu. Huyo mume ambaye anataka Mungu akupe sasa hivi, huo ni wakati wako, sio wakati wa Mungu. Mungu ameplani vitu kwa muda wake na kwa wakati wake. Hata wazazi zamani tulikuwa tukiwafuata siku ya Jumatatu asubuhi, unamwambia daftari lilisha, nakwambia ulikuwa wapi kuniambia? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka umpe muda wa kufanya nini? Wa kujiandaa. Kwa hiyo hata Mungu hivyo, huwezi ukamwomba kuna vitu vingine leo ukategemea kupe sasa hivi, hapana. Mungu anakujibu kwa wakati wake. Wakati wako wewe sio wakati wa Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao Ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Anasema ameweka kila kitu kwa wakati. Kama mwanadamu asivyoweza kuijua au kugundua kile anachokifanya Mungu, ndivyo Mungu anafanya vitu kwa wakati wake. Umenielewa eh? Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8.
Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Unaona? Sio kama Mungu atakujibu baada ya miaka 1000, hapana. Anaonyesha kwamba wakati wake yeye sio wakati na wakati wetu sisi sio wakati wake. Kama Mungu anafanya vitu kwa wakati wake. Kwa hiyo wakati wako wewe sio wakati wake yeye. Kwa hiyo kuna muda anatakiwa umwamini Mungu. Yaani hata kama unashindwa kuomba vipi, hata kama unaona Mungu akujibu umeomba sana, kitu, kwa nini uendelee kuingia kwenye maombi? Kwa sababu unajua kwamba wakati wa Mungu sio wakati wangu mimi, na wakati wangu mimi sio wakati wa Mungu. Mungu anafanya vitu kwa wakati wake. Jambo la tatu, kwa nini unatakiwa kuendelea kuomba hata kama Mungu hajakujibu? Kuendelea kuomba ni ishara ya imani. Unaendelea kuomba kwamba mimi Mungu nakuamini, unipe usinipe, mimi nakuamini. Umefanya hujafanya, mimi nakuamini. Mimi nitaendelea kuomba na wewe mpaka mwisho. Nitaendelea kuomba hata kama ni vipi. Mungu ufanye usifanye, unipe usinipe, mazuri yaje asije, mabaya yaje asije, Mungu nitaendelea kukuomba hata kama bado hujafanya. Ishara ya imani hiyo. Kama unamwomba, unamwambia Mungu nisaidie kwenye ndoa na Mungu hajakusaidia kwenye ndoa, unaona kabisa Mungu hajafanya kwa huo muda unaotaka. Kwa nini uache kuomba? Si unatoka kwenye ndoa unaenda kuomba vitu vingine. Kuna vitu vingi vya kuomba ukiachana ndoa. Kuna vitu vingi vya kuomba ukiachana afya. Kuna vitu vingi vya kuomba ukiachana uchumi. Unamwachia Mungu, unaendelea kuomba vitu vingine. Usiache kuomba kabisa. Mimi sijui unapitia hali gani siku ya leo. Sijui unapitia changamoto gani. Sijui ni kitu gani ambacho anamuomba Mungu kwa muda mrefu na Mungu anaonekana hajafanya. Lakini niko kukuambia siku ya leo, usiache kuomba. Usiache kuomba. Hata kama hilo unalomuomba Mungu bado hajafanya, usiache kuomba. Hata kama unalomuomba Mungu hajajibu, usiache kuomba. Hata kama unachomuomba Mungu hajajibu kama unavyotaka, usiache kuomba. Maana kuendelea kuomba ni ishara ya imani. Mungu hata kama hujafanya, mimi nakuamini. Mungu hata kama hujafanya leo, mimi nakuamini Mungu. Hata kama haya nao kuomba Mungu bado sioni njia, sioni mwanga, Mungu mimi nakuamini. Mungu hata kama watu wote wameniacha niliowategemea, watu wote ambao nilijua watanisaidia, Mungu ameniacha, Mungu mimi bado nakuamini. Mungu mimi nakuamini Bwana, hata mazuri yaje mabaya yaje, Mungu mimi nakuamini. Mungu mimi hata kama nimeomba mara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili imekataa, Mungu bado mimi nitakuamini. Mungu mimi nitaendelea kukuamini mpaka nitaendelea kuamini siku zote za maisha yangu ulizonipa. Kwa sababu Mungu wewe kwangu ni muumba wangu. Mungu wewe kwangu ni kila kitu. Majibu yangu kutaka maswali yangu ambayo bado hujanijibu Mungu hayakubadilishi kitu chochote. Wala hayafanyi wewe kuwa ni mdogo. Kwa sababu Mungu hujafanya kwangu mimi haimaanishi kwamba wewe ni mdogo. Mungu kwa wengine umefanya, nimeona. Hata kama hujafanya kwangu, Mungu asante kwa hivi nilivyo. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kumwambia Mungu kila siku hata kama hajajibu kwenye maisha yako. Hebu mwambie Mungu amen. Hebu sema amen. Lazima ujifunze. Kuna vitu vingine lazima ujifunze kujiambia kwamba Mungu ni kweli, mimi Mungu nitaendelea kukuomba. Ndio maana kuna watu wengine wanatushangaa sana walokole. Kuna watu wengine wa kidunia wanatushangaa sana walokole. Wanasema muone yule anaomba, chika wanavyoomba. Hawana pesa lakini wanaomba, wanamuomba Mungu gani? Wanashindwa kujua kama sisi tunayemuomba tunamwamini. Atupe asitupe bado ni Mungu wetu. Afanye asifanye bado ni Mungu wetu. Afanye vile tunavyotaka au afanye vile tusivyotaka bado ni Mungu wetu. Tutaendelea kumwamini hivyo hivyo. Hicho ndio kitu watu ambacho wanashindwa kukijua. Wengi tunamtafuta Mungu sio kwa sababu ya vitu. Hata kama Mungu hajafanya bado tunaendelea kumwamini bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura 11 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa. Sio mmeyapokea, aminini kwamba mmesha. Unaambia mbona una amani kwa sababu ni maskini. Yaani bado ni maskini lakini una amani. Unaambia nimeshapokea tayari utajiri, naendelea na maisha yangu mengine. Hapo ndo utakapojua kama kuna muda mwingine hutakiwi kuendelea kuomba kitu unachomuomba Mungu kwa muda mrefu na umeona hajafanya, unaacha. Umenielewa eh? Si amesema mkishaomba amini kwamba mmeshakwisha kwa kwenu na mmekwisha kuyapokea. Kwa nini unaendelea kujitesa? Nimeshapokea. Kilichobaki ni kukiri tu nilichokipokea mpaka kitakapokuja kutokea. Naendelea kuconfess until it happens. Naendelea kukimanifest kwa kutumia kinywa changu. Nimeomba uchumi, nimeamini kwamba nimeshapokea. Kwenye maombi yanayofuata nawaambia Mungu, natamka uchumi kwangu, natamka uchumi kwangu, natamka uchumi. Unaendelea kujitamkia. Umeshaamini, unafanya nini? Unatamka. Unataka kumanifest, unataka kile kitu kidhihirike, unaendelea kukitamkia baada ya kuomba. Mungu, mimi si masikini tena.
Mungu, mimi nina afya, sio magonjwa. Mungu, mimi nina gari. Mungu, mimi nina maisha. Mungu, mimi nina amani. Umeomba ndoa yako ipate amani, bado ndoa yako haina amani. Unaamini kwamba ukisha kuyapokea, unatamka kwamba ndoa yako inafanya nini? Ndio kitu unachotakiwa kuendelea kukifanya baada ya kuomba. Sio kila siku vile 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 vile, hapana. Hapo kazi yako ni kuendelea kutamka mpaka kitakapodhihirika. Mwambie mwenzako tamka mpaka kitakapodhihirika. Mwambie tamka mpaka kitakapodhihirika. Jambo la nne, Mungu hujaribu uvumilivu wetu. Mungu anajaribu uvumilivu wetu. Wengi huwa wanaacha kuomba dakika chache kabla ushindi wao hujatokea. Huwezi jua kama Mungu anafanya siku gani. Umekata tamaa ya kuomba leo, kumbe Mungu alikuwa anafanya baadaye jioni. Umeacha kuomba leo, kumbe Mungu alikuwa anataka kukusaidia kwenye maombi ya kesho. Unajuaje? Kwa sababu haya ni mambo ya imani, hayaonekani. Unaweza ukaacha kuja ibadani leo, kumbe ibada inayokuja ndio ilikuwa ni ibada ya muujiza wako. Unajuaje? Umekuja ibadani miaka 5, miaka 6, miaka 7, Mungu hajafanya. Kumbe Mungu alikuwa anakuja kufanya hivyo kwenye ibada ya wiki ya pili. Wewe unajuaje? Unaacha leo. Unajuaje kama Mungu mtu anakupenda? Hata kama uko naye kwenye mahusiano. Kuna muda tu mwanaume anaweza asikupe hela, sio kwamba hana, anakupima uvumilivu wako. Hajakupa hela leo, bado ushaanza kubatuka. Unabatuka tu. Anasema hapa mwanamke hamna hapa. Hapa hamna. Ni mwanamke sio uvumilivu, siku tutakosa kweli itakuwaje huko ndani. Unabwatuka tu. Kumbe unapima uvumilivu wako. Mungu unamuomba Mungu hajakupa kitu. Unaanza kulalamika tu kwa Mungu, unaanza kumlalamikia tu Mungu. Kumbe Mungu anapima uvumilivu wako. Ukishaona hivyo, ujue jaribu la uvumilivu limekufanya nini? Limekushinda. Jaribio la uvumilivu limekushinda. Kama unampenda Mungu, utamvumilia. Maandiko yanasema kwamba upendo huvumilia. Kama unampenda Mungu, utamvumilia. Kwa nini unashindwa kumvumilia Mungu? Kwa nini unashindwa kuendelea kumtafuta Mungu? Upendo wako kwa Mungu sio mkubwa. Mbona huyo mwanaume anakutesa kila siku kwenye ndoa na bado unaendelea kuwa naye? Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu unampenda, si ndio hivyo? Unasema mimi kwa sababu nampenda huyu ni mzigo wangu, acha niubebe mwenyewe. Hata kama ni mzigo wa msumari, acha nifanye nini? Kwa sababu unampenda. Mungu hajakujibu, umeacha kuja kanisani kwa nini? Ni kwa sababu haumpendi. Au upendo wako wewe sio mkubwa ukilinganisha na yale ambayo unapitia. Yale unayopitia ni makubwa zaidi ya upendo wako uliopo kwa Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakati mtimilifu bila kupungukiwa na neno.
Jambo la tano, kwa nini unatakiwa kuendelea kuomba? Kwa nini unatakiwa kuendelea kumtafuta Mungu hata kama bado hujapata unachokihitaji kutoka kwa Mungu? Kuna mwingine, kuna vita vya kiroho ambavyo vinaweza vikuchelewesha majibu ya mtu. Kuna vita ambavyo unaweza kuwa unapitia na bado hiyo vita hujaimaliza. Kwa mpaka utakapoimaliza vita hiyo, unataka leo Mungu akupe, unataka Mungu leo akupe pesa, lakini bado kuna madumadu. Lazima uweze kumalizana kwanza na madumadu ili Mungu akupe pesa. Unataka Mungu aweze kukupa pesa, lakini bado kuna chuma ulete. Lazima kwanza uweze kushughulikia chuma ulete ili Mungu atakapokupa pesa ziweze kukaa kwako. Kumbe kuna muda tunacheleweshea vitu ambavyo tunavihitaji kutoka kwa Mungu. Hatupati majibu kwa wakati ambao tunataka kutoka kwa Mungu, ni kwa sababu kuna vita ya kiroho ambayo inaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho na sisi hatujui. Kwa hiyo unapoacha kuendelea kumtafuta Mungu, unapoacha kuendelea kuomba, ina maana unakuwa una withdraw kutoka kwenye vita. Unasema kwamba mimi vita imenishinda. Unasema kwamba mimi vita hii siwezi. Mimi ngoja nijitoe kwenye hii vita. Haujui kwamba ni vita ya kiroho hiyo. Huenda kuna pepo limeshika majibu yako ya maombi. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Unaona, wewe usiogope Danieli, kuanzia siku ya kwanza, zimepita siku 21. Huyu mtu bado anaendelea kumngoja Bwana. Kumbe kulikuwa kuna vita katika ulimwengu wa kiroho ambayo ilikuwa inazuia majibu yake. Kumbe muda mwingine kuna vita ya kiroho, kuna nguvu ya giza ambayo inaweza kana zuia maombi yako. Usiache kuendelea kuomba. Danieli alipokuwa ameomba siku ya kwanza, hata kama maombi yake yalikuwa hajasikiwa, yalikuwa amesikiwa tayari na alikuwa hajapokea kile kitu anachokihitaji kutoka kwa Mungu, bado Danieli aliendelea kuomba. Hakuacha. Omba siku ya kwanza, ya pili akaendelea kuomba, ya tatu na kafunga huyu, ya nne, ya tano mpaka 21. Lakini kumbe katika hali ya uhalisia ni kwamba angetamka tu maneno mara ya kwanza, Mungu alikuwa ameshamsikia na amemjibu na ametuma majibu yake, lakini asingeendelea kuomba, malaika asingekuwa anaendelea kugombana, malaika asingeendelea kumpigania vita vyake. Kumbe Unatakiwa kuendelea kuomba ni kwa sababu huenda majibu yako siku leo yanachelewa, kuna pepo ambalo limekamata majibu yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila pepo hiyo kamata majibu ya maombi yangu kuanzia leo, pepo hilo ninakuamuru, achia majibu yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu kwa jina la Yesu. Achia majibu yangu, majibu ya uchumi wangu, achia majibu ya afya yangu, achia majibu ya amani yangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Chapia Bwana Yesu makofi. Mnanielewa eh? Kumbe kuna muda ni pepo linaweza ikawa limefanya nini? Limeshika majibu. Jambo la sita, pointi ina nguvu sana hii. Mwambie mwenzako ina nguvu sana. Maombi hutubadilisha sisi kabla hajabadilisha mazingira. Mwambie mwenzako maombi hutubadilisha sisi kabla hayajabadilisha mazingira. Kabla Mungu hajakubariki gari, lazima abadilishe tabia yako ya kujivuna kwanza. Maana ukipata gari utasumbua watu wote pale mtaani. Kwa maombi anachokifanya na kubadilisha kwanza wewe kabla hajabadilisha mazingira yako. Kabla Mungu hajakupa mme, lazima abadilishe tabia yako ndani yako ya dharau ambayo iko ndani. Kwa sababu maombi asipokubadilisha wewe kuondoa dharau ndani yako, utakapopata mume utaona kila mtu ambaye hana mume ni mpumbavu. Utaona kama kila mtu ambaye hana mume hana maana. Kwa nini? Kwa sababu maombi hayajakubadilisha. Kumbe maombi yanatubadilisha sisi kabla hajabadilisha mazingira. Na ndio maana muda mwingine huwa nawaambia kwamba kabla hujaomba kitu kutoka kwa Mungu, unapoendelea kuomba Mungu, unapomuomba Mungu kitu, jitahidi kwanza kubadilisha tabia yako. Jitahidi kwanza kubadilisha karakta yako. Kwa sababu bila kubadilisha tabia yako, nikwambie njia rahisi ya kumjua mtu anayeomba. Anayeomba, nikwambie njia rahisi. Njia rahisi ya kumgundua mtu anayeomba sio kukaa hapa na kuomba kwa sauti. Mtu anayeomba sana anatakiwa tuone mabadiliko kwenye maisha yake. Mabadiliko ya kitabia yanamaanisha character. Maombi yana tabia ya kumpa mtu tabia ya kiungu. Maombi yana tabia ya kumbadilisha mtu tabia yake, utu wake wa ndani lazima ubadilike. Mtu ambaye anaomba sana, narudia tena, mtu ambaye anaomba sana hapimwi kwa namna ambavyo anaomba. Anapimwa kwa mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya mtu wa ndani. Ni namna gani huyu mtu anazihandle pressure, ni namna gani huyu mtu anapokuja majaribu ambapo anahandle. Je, anahandle kwa hisia au anahandle kwa hekima? Ndio kitu ambacho mtu ambaye anaomba anapimwa kwa hicho. Na ndo maana sasa kuna muda, kwa nini unaweza ukawa unaomba Mungu bado, kwa nini unatakiwa uendelee kumuomba Mungu na muda mwingine kwa nini unaendelea kumuomba Mungu na bado anaonekana hajajibu? Kumbe hayo maombi ambayo unayafanya ni kweli unamuomba Mungu muujiza, lakini maombi hayo Mungu anayatumia kubadilisha tabia yako kabla hujapokea muujiza. Unanielewa eh? Maombi, sema, hebu sema maombi yananibadilisha mimi kabla hayajabadilisha mazingira. Unanielewa eh? Maombi lazima kubadilisha kwanza wewe. Muda mwingine unakuwa unaendelea kuomba, Mungu hajakujibu, lakini bado unajisikia kuendelea kuomba, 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 kuomba. Mungu anakupa kiu ya kuja kanisani mara kwa mara. Unasema hii kiu sikuwa nayo ndani yangu, lakini mbona najisikia kwenda kanisani mara kwa mara? Ni kwa sababu Mungu anabadilisha kwanza mazingira, anakubadilisha kwanza wewe. Kwa sababu Mungu atakapokupa huo muujiza au hilo hitaji ambalo unaliomba kutoka kwa Mungu, hilo hitaji au huo muujiza hautaendelea kuulinda kama utakuwa sio mtu wa kwenda kanisani. Kwa Mungu anakutengenezea kwanza mazingira kwanza, anakubadilisha kwanza wewe kabla hajabadilisha mazingira yako. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na mstari wa 2.
Wala msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kinachoanza kubadilika ni nia ya mtu kwanza. Ni nia ya mtu. Shetani kabla hajabadilisha mazingira yako anakubadilisha wewe kwanza. Shetani anataka wewe ufukuzwe kazi. Anachokifanya anakuwekea kwanza tabia ya kumdharau bosi wako, tabia ya kuchelewa kwenda kazini, tabia ya wenzako wanaongea hivi, wewe unaongea hivi. Kwa hiyo anakubadilisha wewe kwanza kabla hajabadilisha mazingira. Kabla shetani hajavunja hiyo ndoa ulionayo, anakupa tabia ya kumdharau huyo mwanaume uliye naye. Anaongea hivi, wewe unaongea hivi. Wewe unajua kwamba ni 50-50, kanuni ya kipepo. Unaona kama mnaenda sawa, lakini kumbe muendi sawa. Shetani anakubadilisha wewe kwanza kabla hajakubadilishia mazingira, kwa sababu anajua huyo mwanaume hawezi akaachana na wewe kama wewe hujabadilika. Lazima wewe uweze kubadilika kwanza ili huyo mwanaume aweze kukuacha. Kwa hiyo shetani anakubadilisha wewe kwanza kabla hajabadilisha mazingira. Kataa. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa. Sema nakataa kubadilishwa na shetani. Nikwambie kifungo cha mapepo ambacho huwa kinafanya kazi.
Unajua watu huwa mnalaumu tu, mimi mtumishi wa Mungu nimefungwa ndio maana ni maskini. Nimefungwa ndio maana si niko hivi. Mapepo anachokifanya anafanya hivi. Kwa mfano, wewe una biashara nzuri, una kazi nzuri na unapata pesa sana. Wakikutupia pepo la ukufilisi au roho ya ufilisi, roho ya umasikini kwa njia ya ufilisi, kinachofanyika ni kwamba ile roho inapokuja ndani yako, unaanza kuwa na matumizi ya hovyo ya pesa. Kila kitu unachokiona unakitamani. Ukiona wenzako na magari na unataka kununua gari, hata kama ulikuwa sio mpango wako, hata kama una pesa. Zamani ulikuwa unaweza kujizuia, sasa hivi huwezi kujizuia. Kwa hiyo lile pepo linachokifanya linajenga tabia ndani yako ya kutokujizuia. Unapoona vitu vizuri unashindwa kujizuia. Unapoona mambo mazuri unashindwa kujizuia. Kama ni mwanafunzi, kinachotokea wewe wanataka uweze kufeli darasani, wanachokifanya wanatupa roho ya usingizi kwanza. Ile roho ya usingizi unatamani tu kusoma, unashika tu daftari hivi, usingizi. Matokeo yake wewe unafeli sio kwa sababu huna akili, unafeli kwa sababu unalala, hutaki kusoma. Kwa ndivyo hivyo hivyo. Huyu shetani huyu anachokifanya anakubadilisha kwanza wewe. Pepo linachokifanya inakubadilisha kwanza tabia yako kwanza. Unapoona mtu yote mwenye kifungo cha aina fulani ana tabia aina fulani. Na kuhakikishia mtu yote mwenye tabia aina fulani, mwenye kifungo cha aina fulani lazima kuna tabia. Kama wewe siku leo una tabia ya umasikini, una kifungo cha umasikini, kuna tabia ambayo iko nyuma, ambayo hiyo tabia ni ya kipepo ndio inakufanya usimiliki pesa. Sijui unanielewa? Unanielewa? Kuna binti mmoja nilikuwa ninaongea naye. Ananiambia mimi siolewi, mtumishi wa Mungu. Ni mdada mzuri tu, ana miaka 26. Ananiambia mimi mtumishi wa Mungu sijaolewa mpaka sasa hivi. Ana moto kweli wa kuomba. Anaomba maombi apate ndoa, lakini nikamwambia wewe usipoacha tabia ya ujeuri hautakuja kukaa kuolewa. Nikamwambia mwaka huu umeingia kwenye mahusiano mangapi? Mawili. Nikamwambia mtu wa kwanza kukuacha alisema amekuacha kwa ajili gani? Akaniambia ameniacha kwa sababu mimi ni jeuri. Nikamwambia na wa pili, akaniambia na wa pili wewe ameniacha kwa sababu mimi ni jeuri. Nikamwambia unafikiri watu wote wawili wanakosea? Watu wote wawili wanakosea? Sasa yeye anashindwa kukubali kwa sababu ni nini? Ni mjeuri bado, ana kiburi. Kwa hiyo ile pepo, kwa hiyo kile kifungo ndani yake, lile jini mahaba linachokifanya ndani yake linaweka roho ya ukaidi, roho ya kiburi. Kwa hiyo huyu mtu akiacha ukaidi, akiacha kiburi, ana roho inakosa nguvu ndani yake, inaondoka. Na ndio maana anasema kwamba mpingeni shetani naye atakimbia. Shetani ni kumpinga, kwamba mimi nishajua hichi kifungo ambacho kiko ndani yangu kinaleta ujeuri, mimi nakataa ujeuri. Ukimpinga tu shetani hivyo anakimbia hata bila maombi. Yeye ndio ujue kwanza ni kitu gani anachotakiwa nishughulikie. Kila kifungo kina tabia nyuma. Mwambie mwenzako kila kifungo kina tabia nyuma. Mwambie tena kila kifungo kina tabia nyuma. Wewe siku ya leo una kifungo cha umaskini, mtumishi niombee nianze kuna nini niweze kutoka hapa nilipo. Unafanya kazi gani mama wa nyumbani? Umejibweteka. Hutaki kufanya kazi. Utatoka kwenye hicho kifungo? Huwezi, kwa sababu tabia yako ni kubweteka. Mtumishi, naomba uniombee, mimi na roho ya kukataliwa. Watu wanaokatani kwa sababu ya tabia ulizonazo. Pepo ambalo limeingia ndani yako limezalisha tabia ambayo hiyo tabia inakufanya watu wakukatae. Huenda wewe ni mtu mwenye hasira za haraka. Pepo limeweka hasira za haraka, kwa hiyo mtu anaona huyu mtu tukimkwaza kidogo anachukia kwa haraka. Hebu ni bora nijiweke naye mbali. Kwa hiyo unajikuta unakataliwa tayari. Kila kifungo kina nini? Kina tabia, kwa sababu pepo linaleta tabia ndani yako. Sijui umenielewa? Angalia unahitaji Mungu akutoe sehemu gani? Tafuta tabia inayokuzuia. Ipinge hiyo tabia, shetani atakukimbia. Shindana na hiyo tabia, shetani atakukimbia. Umenielewa? Umenielewa? Mchapie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Mtumishi wa Mungu, mimi marafiki wanakuja kwangu, mimi sijaidumu na rafiki. Wewe kwa nini udumu na marafiki? Una tabia. Kuna pepo ambalo liko ndani yako. Kwa nini kila siku wewe? Kwa nini watu wakwambia wewe una madharau? Kwa nini wewe? Kwa nini watu wakwambia una madharau? Watu mtu zaidi ya mmoja, yani watu zaidi ya mmoja, wa pili, watatu, wote wanaokuacha, wanaoondoka kwenye maisha yako. Kwa nini watu waseme una madharau? Kwa nini? Wote wanakosea? Wote wanakosea? Hawakosei. Shida iko kwako. Shida ipo kwako. Sababu ya saba au jambo la saba, Yesu mwenyewe aliomba bila kupata majibu aliyotaka, lakini hakuacha kuomba. Yesu mwenyewe aliomba. Kuna sehemu unaona Yesu anaomba kikombe kile kimwepuke, lakini Mungu bado hamjibu, lakini hakuacha kuomba. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 42 mpaka 43. Luka 22 42 mpaka 43.
Utaona pale anasema walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwa nini Yesu anageuza maombi? Ni kwa sababu alikuwa anajua hili ninalolitaka sio Mungu analolitaka kwangu. Jambo ambalo nalihitaji kwenye maisha yangu sio Mungu analolihitaji. Kwa nini pia sababu ya nane? Kwa nini pia unatakiwa uendelee kuomba hata kama Mungu hajakujibu? Maombi hutuweka karibu na Mungu. Maombi yanakuweka karibu na Mungu. Maombi yanakusogeza kwenye uwepo wa Mungu. Maombi yanakusogeza kwenye uwepo wa Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8 inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Unapomkaribia Mungu kwa maombi naye anakukaribia wewe. Kwa nini tunatakiwa tuombe? Hatuombi kwa sababu tunahitaji vitu tu kutoka kwa Mungu. Ila tunaomba kwa sababu maombi yanatoka karibu na nani? Na Mungu. Kitabu kile cha Zaburi sura 73 na ule mstari 28 inasema, lakini mimi kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Daudi anasema kwamba mimi kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Ni kwema kwangu hata kama yale ninayotaka bado hajanijibu, sio kwa muda ninaotaka, sio kwa wakati ninaotaka, lakini mimi kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Sababu ya tisa, Mungu anaweza kuwa anakutayarisha kwa majibu makubwa zaidi. Mnanielewa eh? Hicho kitu kidogo unachomuomba Mungu bado hajakupa, huenda Mungu anakutayarisha kwa ajili ya majibu makubwa zaidi. Endelea kumtafuta Mungu. Endelea kumtumainia Mungu. Kuna kitu kikubwa. Muda mrefu wa kusubiri, yani mfano Mungu namuomba Mungu kitu kwa muda wa miaka 2, miaka 3. Mungu hajakujibu kwa muda huo. Ujue hata majibu yake yanapokuja hatafanana na mtu ambaye ameomba leo Mungu amemjibu kesho. Majibu yako yanayokuja kwenye maisha yako ni makubwa, ndio maana umechelewa kujibiwa kwa jina la Yesu. Umenielewa eh? Mungu, chakula kinachopikwa haraka na kinatoka watu wanakula kwa sababu wana njaa, ama chakula kinachopikwa taratibu, kipi kinakuwa kitamu zaidi? Chakula kinachopikwa taratibu ndio kinakuwa kitamu kuliko kinachopikwa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu muda mkubwa wa maandalizi ina maana chakula kitamu zaidi. Muda mkubwa wa kusubiri ina maana majibu makubwa zaidi. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo inaweza kana kusubirisha siku ya leo ni kwa sababu kuna majibu makubwa zaidi ambayo anakuandalia. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo mema, si mawazo mabaya. Unaona, Mungu anakuwazia vitu ambavyo ni vyema. Unapopita katika shida yote, situation yote ambayo ni ngumu, jua kabisa kwamba Mungu ananiwazia mema. Hata kama napita katika magumu, Mungu ananiwazia mema. Hata kama napita katika shida, Mungu ananiwazia mema. Hata kama napita katika matatizo, Mungu ananiwazia mema. Hebu sema Mungu ananiwazia mema. Sema Mungu ananiwazia mema. Kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8 na wa 9 anasema kwamba mawazo yangu mimi si mawazo yenu. Mawazo yangu mimi si mawazo yenu. Mungu anavyokuwazia sio sawa na unavyojiwazia. Mungu anakuwazia mawazo makubwa zaidi yale unayojiwazia wewe. Wewe unaweza kuwa unawaza kitu unaona ni kikubwa sana, lakini kumbe Mungu anakuwazia kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kuna jambo kubwa zaidi ambalo Mungu anakuwazia, wewe hujajua tu. Mawazo ya Mungu ni makubwa. Hivi unafikiri kwamba kile unachojiwazia, hivi unafikiri unachojiwazia wewe ni kikubwa zaidi anachokuwazia Mungu? Yaani kwa akili yetu hii ambayo ina ukomo, unafikiri kile unachokiwaza wewe ni kikubwa kuliko anachokuwazia Mungu? Kitu ambacho Mungu anakuwazia ni kikubwa kuliko unachojiwazia wewe. Hiyo afya ambayo unaiwazia wewe sio kama Mungu haioni, Mungu anaona. Hizo shida unazojiwazia wewe sio kama Mungu hazioni, Mungu anaziona. Huo mpenyo unaotaka wewe, shida yako wewe ni kwamba unatamani Mungu akupe mpenyo kwa njia unazotaka wewe. Unatamani Mungu wewe afanye kwenye maisha yako kwa njia ambazo unataka wewe. Mungu alazimishwi, Mungu hapangiwi namna ya kufanya. Mungu anafanya kwa namna yake yeye. Huwezi kumpangia Mungu namna ya kufanya. Yeye, wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wanadamu. Lakini jambo la mwisho, jambo la 10, kwa nini, ni kitu gani kitakachokuendelea kusaidia kama haupokei kitu kutoka kwa Mungu unachokiomba? Ni kitu gani? Kwa nini uendelee kumtafuta Mungu hata kama Mungu hajakujibu? Jambo la 10, Yesu alituamuru, ni amri hiyo. Yesu alituamuru tusikate tamaa. Yesu alituamuru tumtafute Mungu. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa, wala wasikate tamaa. Ina maana Mungu, hiyo ni amri kutoka kwa Yesu mwenyewe, kwamba unatakiwa kumwomba Mungu na hautakiwi kukata tamaa kabisa. Ni amri. Unapokata tamaa ya kuomba, ina maana unakimbia amri ya Mungu, una violate amri ya Mungu, unaachana na amri ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu aliyekuamuru ya kwamba usikate tamaa. Unaona hata Mtume Paulo anaandikia Warumi, anaambia kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 12, mkidumu katika kuomba. Umenielewa? Mkidumu katika Yes. Kwa hiyo hata kama unapata jaribu kwenye maisha yako, hata kama unapitia kitu, usije ukawa unafikiri kwamba Mungu amekuacha, hajakuacha. Na ndio maana kuna sehemu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayekula mema ya nchi. Atakayevumilia mpaka, kuna vitu vingine anatakiwa uvumilie mpaka baadaye Mungu anatokea kwenye maisha yako.
Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa neno lako, asante Bwana kwa chakula hichi cha uzima Bwana ambacho umetupa ndani yetu. Baba, nalibariki jina lako na kuinua jina lako. Baba, asante kwa kuwa Bwana umetujenga, umetufundisha na umetukuza kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi. Kama umejifunza kitu sema nimejifunza kitu. Kama umejifunza kitu sema nimejifunza kitu. Kama umebarikiwa sema nimebarikiwa. Muda huu unaweza ukakamata sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu. Kamata sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini wewe unayetusikiza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, unaweza ukakamata sadaka yako na ukamtolea Mungu kupitia namba za simu ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yetu. Unaweza ukamtolea Mungu kupitia Mixx by Yas, unaweza ukamtolea Mungu kupitia M-Pesa, lakini pia kuna namba za benki hapo CRDB, kupitia akaunti ya CRDB unaweza ukamtolea Mungu mahali pale. Kamata sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu. Kamata sadaka yako na ufunge macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naombea sadaka za watu wako kuanzia sasa. Mungu naomba ukawabariki, Mungu naomba ukawazidishe, Mungu naomba ukawaongeze. Maana umesema katika maandiko kwamba ni heri mkono unaotoa kuliko ule unaopokea. Baba, tazama sadaka zao, wamebeba mahitaji mbalimbali kwenye maisha yao, wamebeba vitu mbalimbali kwenye maisha yao. Mungu wa mbinguni naomba ukawasaidie, Mungu naomba ukawabariki na ukawajibu mahitaji yote walionayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko na fungu lako la kumi, kamata fungu lako la kumi pale ulipo. Shemasi, wapitishie watu bahasha. Funga macho yako, weka bahasha yako kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu wa mbinguni, ninaombea Bwana mafungu ya kumi ambayo watu wako wanakutolea. Baba, nayabariki kuanzia sasa. Baba, natamka baraka juu ya mafungu hayo ya kumi kuanzia siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu naomba ukayabariki, Mungu naomba ukayaongeze, Mungu naomba ukayazidishe. Baba, popote walipotoa Bwana masehemu zao za kumi, Bwana ninaomba ukazibariki kuanzia sasa. Baba, naomba ukaongezee na kuwazidisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, wakabarikiwa wanapoingia, wakabarikiwa wanapotoka, wakabarikiwa mashambani, wakabarikiwa mijini, wakabarikiwa vijijini, wakabarikiwa na masokoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.